Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaletea somo moja adhimu, mada moja adhimu sana. Inasema kichwa cha habari, je, utaijuaje namba ya jina lako? Utaijuaje namba ya jina lako? Sasa leo tunakwenda kuelezea na kukuelekeza ili uweze kujua namba ya jina lako unaipataje. Tumetoa katika darasa mbalimbali huko nyuma kwamba majina ya Mungu ukitaka kuyaomba basi yaombe kwa idadi ya namba ya jina lako, itakuwa ni vizuri. Tumeeleza sana na watu wengi mara nyingi wanapiga simu kuulizia, je, mimi namba yangu namba gani, nitaipataje? Sasa leo utakwenda kuifahamu au unaipataje namba ya jina lako. Na hapa nikupe faida moja ndugu yangu katika imani. Ukijua namba ya jina lako raha sana, kwa sababu inawezekana kuna kazi unaifanya, lakini ile kazi unaifanya ukipiga hesabu ya jina ile kazi unaifanya na namba ya jina lako vinakataana. Ama inawezekana kuna mji umehamia wewe katika mji huo, lakini tangia umehamia kila kitu kinaharibika. Sasa unaweza ukapiga mahesabu wa mji uliopo na namba ya jina lako, je, vinaendana? Kwa hiyo kuna vitu vya kuviangalia katika hili. Na ndugu yangu, swala la namba lina maana sana. Maana mwingine anaweza akaleta doubt kwamba kwa sababu namba ni ushirikina au hivi. Ndugu yangu, namba si ushirikina. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amezungumzia vile vile namba. Mfano wa alfajr wa layalin ashir wa shafi'i wal watr. Umeona bana? Namba zimezungumziwa vile vile. Kwa hiyo namba zina maana sana ndugu yangu katika imani. Kijua hesabu ya jina lako na namba yako, basi unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu. Mfano mtu mwingine anakuambia dua hii bwana iombe kwa idadi ya namba ya jina lako. Sasa mwingine anataka wasijue kwamba jina langu mimi idadi yake inakuaje. Sasa leo nakwenda kukufundisha nikuelekeze unaipataje hizi namba. Hizi namba unazipata katika hurufu au herufi al-abjadia. Herufi al-abjadia ndio utapata namba ya jina lako. Na hizi zenyewe ziko 28. Ziko 28, bi maana inaanza alifu na kumalizikia mwisho kwenye ghaini. Ziko 20 hizi na 8. Utakuta alifu ni namba 1, B ni namba 2, T namba 400, C namba 500, B namba 2. Kwa hiyo unakwenda mpaka unazipata zijisi zilivyo. Herufi alifu namba 1, B namba 2, T namba 400, C namba 500, Jimu namba 3. Kwa hiyo kwa mlolongo huu unakwenda mpaka unakuzipata namba ya jina lako. Kwa mfano mimi naizungumza hapa naitwa Ali. Naitwa Ali. Naipataje namba ya jina langu katika Ali? Bimaana aini ni namba 70. Maana jina langu lina herufi takriban tatu, kuna aini, kuna lam na kuna ye. Kuna lam, kuna aini, kuna lam na kuna ye. Bimaana aini namba 70, lam namba 30 na ye namba 10. Ina maana jina langu limebeba uzito wa namba 110, namba 110. Kwa hiyo mimi sasa mfano nataka nikamuombe Mwenyezi Mungu labda kwa jina la Ar-Rahman, kwa jina la Ar-Rahman. Ar-Rahmani lenyewe lina namba 298, 298. Mimi jina langu lina uzito wa namba 110 na nataka nikaliombe kwa jina la Ar-Rahman. Je, nafanyaje? Basi nitakuja nitakuelekeza namna gani ya kufanya mimi kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Ar-Rahman. Kuna mawili hapa sasa. Naweza nikamuomba kwa idadi ya namba ya jina langu Bi maana hii mimi nitaifanya mara 110. Hata kama nitaleta vitu vingine vya ziada, lakini nitahakikisha hili jina nitalifanya mara 110 kwa sababu ndo hesabu ya namba ya jina langu. Hiyo ndo hesabu ya namba ya jina langu. Na hapa nitakupa mfano baadhi ya majina. Mfano kuna mtu mwingine anaitwa Rashidi, anaitwa Rashidi. Kuna re, kuna shini, kuna ye, kuna dari. Rashidi ukipiga hesabu ni 514, namba yake 514. Labda Rashidi sasa yeye anakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Al-Wahabu, Al-Wahabu au ya Wahabu. Ina maana Rashidi atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Wahabu, atamuomba mara 514 kwa hesabu ya namba ya jina lake. Sijui unanielewa, sijui mpaka hapo. Au mfano kuna mwanamke anaitwa Halima. Halima kuna herufi takriban, kuna he, kuna lam, kuna ye, kuna mim. Halima. Huyu Halima sasa namba yake ni namba 88. Labda anakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Al-Quddus ambalo lenyewe namba yake ni 170. Sasa Halima atakwenda kulitumia jina hili la Allah la Al-Quddus mara 88 kwa sababu hiyo ndio hesabu ya namba ya jina lake. Hiyo ndio hesabu ya namba ya jina lake. Na ndugu yangu, namba zinamata sana. Yaani wewe kama uamini, mimi leo nakutajia hapa, alafu na wewe angalia hesabu ya jina lako namba yake gani, alafu tafuta jambo lako ambalo kwamba wewe unataka kuomba nalo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana majina yake 99 hapa, na kila jambo utakayekuwa nalo basi kuna jina lake maalum. Kuna jina lake maalum. Kama kuna uadui kwako, kama una madeni yamekuzonga, kama dhiki zimekuzonga, kama utaangalia jina gani ambalo wewe unaweza kutumia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa angalia namba ya jina lako. Je, utaijuaje namba ya jina lako? Ndio angalia hizi herufi la abjadia ambazo ni alifu namba 1, b namba 2, jim namba 3, dali namba 4, z namba 7, wau namba 6, kafu namba 20, swad namba 9, khe namba 600, he namba 5, lam namba 30, kafu namba 100, mim namba 400, re namba 200, dali namba 800, he namba 8, nuni namba 50, shin namba 300, te namba 9, v namba 900, alafu nini, fe namba 80, te namba 400, ye namba 10, ghain namba 1000, the namba 500 na ain namba 70. Nimekutajia hizo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe sasa utaangalia hapo sasa, je, jina lako ni nani? Alafu utakwenda kulitumia jina lako, utahesabu herufi zake, alafu utajua unapata namba ngapi katika jina lako. Alafu sasa utakwenda kulitumia jina lolote la Mungu kwa shida, kwa jambo lako ambalo linakusumbua, ama unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu jambo fulani, basi utatumia jina lako namba yake, alafu unakwenda kutumia lile jina la Mungu kwa namba ya jina lako. Wallahi ukifanya hivi ninavyokuambia, narudia, ukienda ukamuomba Mungu kwa namba ya jina lako, hey, tumwachie Mungu Sheikh. Sitaki kuongea mengi katika hili. Nenda katumie sasa hii namba ya jina lako na jina unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimekutajia zote hizi herufi, wewe utaziangalia sasa, je, namba yangu mimi ni ipi? Na hapa mimi nitatoa ofa sasa. Nitatoa ofa kwa mtu ambaye labda anataka kumuomba Mungu kwa namba ya jina lake, lakini pengine labda haifahamu namba yake. Nimezitaja hizi herufi, pengine labda ameshindwa kuzinata. Acha comment yako hapo chini, sema bana shehe, mimi jina langu fulani, jina langu fulani, alafu mimi nitakupa wana jina lako hilo, namba yake ni hii hapa. Fasta tu nitasoma comment zenu, alafu nitaangalia jina lako, nitakupa na namba jina lako, ili ukamuombe Mungu sasa kwa namba ya jina lako. Jina lolote ambalo utakataka wewe, ukitaka jina la Arrahmani, ukitaka jina la Arrahimi au Alqudusu au Assalamu au Almu'minu au Alwahabu au Arrazaku, yote yale, lakini tumia kumwomba Mwenyezi Mungu sasa kwa kutumia namba ya jina lako, kwa kutumia namba ya jina lako itakuwa raha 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 sana. Muda mwingine kuna kazi unaifanya wewe, lakini ile kazi ukiangalia jina lake na jina lako haviendani, Sheikh. Na hii hata muda mwingine mnaishi mke na mume katika nyumba, kuna mambo mengi ya kueleza hapa, lakini muda wetu hautoshi. Lakini cha msingi leo tumate hapa katika hesabu ya namba ya jina lako. Kama jina lako Salmini, jina lako nani? Salmini. Salmini maana yake kuna sini, kuna lam, Kuna mim, kuna nun. Ehe, salmini. Sin namba 60. Ehe, alafu lam namba 30 na kwa ngapi hiyo? 90. Sal mim namba 40 ishakuwa 100 na ngapi? 130. Alafu kuna nuni namba 50 inakuwa 180. Kwa maana salmini namba yake ni 180. 100. Kwa hiyo yeye akitaka kumwomba Mungu kwa majina yake atamuomba mara 180 kwa jina lolote ambalo yeye analotaka. Kwa hiyo huu ni mfano nimekupa, na wewe utaangalia jina lako, kama ulijui basi acha comment yako hapo chini, nitakutajia namba yake ya jina lako ili uweze kuifahamu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.